Bongo Show ya Advance TV na Mkane. Hiki ni kipindi ambacho kijawahi tokea Tanzania nzima hii, na hiki ni kipindi cha Bongo, na sisi tunaishi Bongo, na ndio maana tunaitwa Bongo. Bongo ni yetu, kwa hiyo show ni yetu, au sio? Yani mimi, wewe na yeye, mwambie na yule asikose anakosaje. Kwa mfano wewe Bongo Show hewani Advance TV.
Yani aje mtu wangu wa nguvu, hii ni Advance TV na hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Bongo Show. Leo niko na mwanangu ambaye kwa sasa ana trend, kuna kazi ameifanya huko ma TikTok sijui manini, mpango umekuwa nyimbo yake. I say mimi namfahamu, ila wewe utapata kumjua. Unaitwa nani mwanetu?
Mimi naitwa Udede.
Udede. Kwa nini Udede?
Udede ni story ndefu kidogo, lakini kwa in short tu Udede ni mtu fulani ambaye yuko juu, yani kwa sisi masela ambao tunaishi Uswahilini. Udede mtu fulani ambaye dede, yani unajua maana dede, dede si unajua mtu ambaye yuko angani. Kwa hiyo kama kidedea fulani unajua zile.
Nimekupata. Kuna ngoma yako, tuanzie ngoma yako ambayo ina trend TikTok kwa sasa. Ulifikiria nini kwanza mpaka kufanya kitu kama kile?
Sometimes ni idea tu, ni idea ambazo tunazifanya tukiwa studio. Unajua sometimes unakuwa unafanya kitu afu unaona ngoja nijaribu kufanya kitu fulani na fulani na fulani nione kitakuwaje. Kwa hiyo mimi nilijaribu tu kusikiza, nisikize ile Taragata ambayo amefanya Misso Misondo ile. Kwa hiyo nikapenda, nikasema sasa nawezaje kumcheki Misso Misondo? Na angali sifahamiani na sina details naye yani zozote. Nikaona ngoja nifanye kitu. Nikamwambia producer unaweza kupiga kodi hapo, nikaimba na nilio kitu fulani. Akanapiga zile kodi. Kwa kupiga mimi nikawa naimba. Kwa hiyo huwezi amini ile nyimbo yote mimi nime freestyle pale.
Okay, sasa tunaomba pia freestyle hapa ili watu wapate kujua. Okay, kumbe yule jamaa alikuwa anamsikiza ni huyu hapa.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isiwe kosa, moyo wangu umekufa kwako, kozi usinipe tabu kanywe zako. Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isiwe kosa. Kama hivyo.
Yeah, nilikufahamu kipindi unafanya Bongo Flava, nikakuta kidogo umejaribu kuswitch na ile melodic zile. Nilijiuliza sana kwamba huyu jamaa sasa nimweke kwenye categories gani? Mbona design kama anapiga miguu yote hivi? Kwa hiyo una mipango ya kuswitch kidogo kwenye Bongo Flava uhamie kwenye Singeli?
Hapana, hapana. Sema tu unajua ukishakuwa mwanamuziki ni kila kitu unafanya. Unajua sometimes ukisikiza kitu unakuwa unapata idea tu hapo hapo jinsi ya kukifanya, lakini sio kwamba eti na wish nifanye singeli ndo top top nibishana kina Meja Kunta sio kina Dulla Makabila. Ni hapana, mimi huko sipo, lakini mimi nikisikia kitu wanafanya. Kwa hata nikisikia beat yoyote ambayo imeimbwa na imetengenezwa na producer yoyote duniani, mimi naweza nikafanya kitu. Kwa mimi hapa. Ushaona, kwa naweza nikafanya kitu kwa muda wowote ule. So kusema tena naingia in deep kwenye singeli tunaweza kubishana na watu wengine wengine. Mimi nabishana hao walionao kwenye tasnia yangu. Tubishane tubishane. Lakini sio kusema nitaingia huko na huko, hapana, uongo, nitaongopa.
Mwaka jana kwa mimi nahisi kidogo ni mwaka ambao uliweza kupiga hatua kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya. Sasa sijajua kwa mwaka unaweza ukatuahidi nini?
Naweza kusema tu kwa asante sana kwanza kwa wale wote ambao wamenisupport sana kwa mwaka 2024. Support yao kubwa sana kwangu, wamenisupport sana, wamenisupport sana sana sana. Nawashukuru sana pia. Mimi niseme kitu kimoja tu. Kwa sababu mwaka jana pia sikupanga iwe vile, ni Mungu tu mwenyewe na juhudi zangu mwenyewe kuzifanya, na Mungu kupitia neema zake ndio ikatokea vyote viko. Mwaka huu pia nimejifunza vitu kutoka mwaka 2024, kwa mwaka 25 na mimi nitafanya vitu vikubwa ambavyo watu ambao wananifuatilia na kuniangalia wataona kitu gani naendelea kukifanya, na hivyo wanaponifuatilia nashukuru sana, nawapenda sana, asanteni. 2025 ni mwaka wa mawe tu.
Anakuambia 2025, 2025 ni mwaka wa mawe juu ya mawe. Kuna siku moja nilipita MJ pale nikakuta kuna kazi ambayo imeandikwa Ibuka Celebrate. Nilisikiliza mule ni bonge la ngoma na wewe ndo ulifungua ile ngoma. Situation ya kufanya ile ngoma ilikuwaje? Maana inaonekana imeconsist watu wengi sana mule.
Sijajua kuna mipango gani zaidi ya hiyo leo ulivyoikuta Ibuka, lakini in short tu ni au naona hivyo vitu vyote ni Daxo. Kwa hiyo na Na wish ukikutana naye yeye naweza kuwa na majibu yote ya hivyo vitu, lakini kwa sasa hivi kwa kukudokeza tu, mimi pia nipo kwenye ile system ambayo Daxo kaianzisha. Kwa hiyo naweza nikasema tu ni jambo zuri, anasupport vijana na mule kuna watu wengi wengi tumetetea verse. Kwa hiyo vijana wengi wakali wakali wapo mule. Kwa hiyo watu wakae attention tu kusubiria lini kitatangazwa na nini kitaendelea kuhusiana na Ibuka, lakini kila kitu yeye ndo owner Daxo na management nzima ambayo ipo inasimamia hivyo na mimi nikiwemo mule. Kwa hiyo ni jambo tu la kusubiria tupate details kutoka kwao.
Kwa project ambazo uliziachia mwaka jana nyingi ni Bongo Flava, na nilisikia kwamba una mikakati ya kusema uweze kufanya EP, lakini haikuwa kwa mwaka jana, kwa mwaka huu. Sasa sikupata kuelewa kwamba matarajio yako yako vile vile na kile ambacho ulikisema, ili mashabiki wako waweze kusubiria iko kitu au ni aje?
Kwa mwaka huu nilisema nitaachia EP kwa watu ambao wananifahamu. Kila mtu nilikuwa nikutana naye namsikilizisha ngoma 4 5, kwa nilikuwa na imani yangu ni kuachia EP ambayo inaweza kabeba vitu vingi kwenye maisha yangu. Sasa nimeimba vitu vingi sana mule. I wish nitoe, lakini mipango ambayo ipo na mipango ambayo nakutana nao watu wananipa kidogo inakuwa inanitia ugumu mimi kutokana na career yangu ya music. So nachokiona kwa sasa hivi nisiongope, yani sisemi kwamba nitakuja nitaachia EP au vipi kwa miaka, kwa hizi siku za karibuni. Kwa hiyo niseme tu watu wasubirie mawe, mawe yako mengi sana, na mawe mengine ambayo niliweka kwenye EP nitaachia moja moja. Tuendelee kusupport muziki wangu, nashukuruni sana hivyo tu yani.
Ya muziki sasa hivi umehamia kwenye digital platforms na underground wengi wamekuwa ili swala kama linawashinda hivi, kwa sababu wengi wanaishia kwenye YouTube, lakini kuna hizo digital platforms zingine ambazo zinaleta pesa wanakuwa wafiki huko. Sijajua wewe kama una management yote au na wewe ni miongoni kama wao.
Mimi naweza nikasema tu nipo katikati. Mimi naweza nikasema tu nipo katikati kwa sababu mimi na watu ambao wananisupport. Yaani na watu ambao wananisupport, sio kusema nina management kamili, tuna management ya mimi na watu ambao wananisupport. Kwa hiyo ikitokea mtu yote ambaye anataka kusupport muziki fresh tunaishi naye, lakini siwezi kusema eti na management kamili, hapana. Mimi na watu ambao wameamua kunisupport kama kijana, wanaona wanapambania ndoto zangu, basi wao wameamua kuwekeza kwenye ndoto zangu, lakini sio kusema kuna mtu amekuja mwekezaji na mahela kibao si nini. Ni watu tu ambao tumeandikishana tu kwa sababu wote vijana tusapotiane hivyo.
Ya social media ambazo unatumia, kama mtu atakuwa na issue yote ya kazi au kuweza kukutafuta ili akupate huko, unatumia unapatikana kwa jina lipi?
Mimi napatikana kwa Udede, unaandika tu Udede sehemu zote kwenye platform zote, andika tu Udede utanipata.
Ah, okay. Nilikuwa napiga story na Udede ambaye ile ngoma yake ambayo alifanya nani Misso Misondo akafanya kama cover yake au kama remix fulani hivi imeweza kumfikisha sehemu moja au sehemu nyingine. Mimi sina cha zaidi. Hii ni Bongo Show kutoka Advance TV. Oya mwanetu, next time hapa. Pamoja sana. Pamoja sana.
Bongo Show ya Advance TV.